Anza na Mheshimiwa Christine Mzava, ajiandae Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, ajiandae Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunipa afya njema na kuweza kusimama katika bunge lako tukufu na kutoa mchango wangu katika bajeti kuu iliyoko mbele yetu. Kwanza pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwetu sisi wa Tanzania. Tumeona ni jinsi gani ambavyo anaendelea kuongeza bajeti ili maendeleo ya nchi hii yaweze kusonga mbele. Lakini nimpongeze sana kaka yangu Dr. Mwigulu Nchemba kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba mapato ya nchi hii yanaendelea kuimarika, lakini kuendelea kusimamia matumizi katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ongezeko kubwa la bajeti. Ukiangalia kwa mwaka wa fedha tunaomaliza kwa maana 2023 2024 tuliidhinisha hapa takribani trilioni 44.39, lakini kwa mwaka huu wamekuja na ongezeko karibia trilioni 5. Kwa kweli hili ni jambo ambalo linaonyesha ni jinsi gani serikali ya Mama Samia inaendelea kuwajali Watanzania kwa kuendelea kuongeza fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Ukiangalia katika sekta ya afya, kwa mwaka wa fedha 23/24 sekta hii ilitengewa trilioni 1.24. Hadi Machi zilitolewa takribani bilioni 838. Kwa hiyo hii ilikuwa ni karibia asilimia 68 ya fedha ambazo tulikuwa tumezipitisha katika bunge hili ziliweza kupelekwa kwenye wizara husika. Na hii sio katika sekta ya afya peke yake, hata sekta zingine, wizara zingine fedha zimepelekwa kwa kweli kwa mtiririko mzuri. Na katika fedha hii ambazo ziliidhinishwa na Wizara ya Afya, tumeona zimefanya kazi nyingi sana. Kuna maboma ambayo yamejengwa nani sekta ya afya, kuna zahanati zimejengwa, kuna vituo vya afya vimejengwa, kuna vitendea kazi, vifaa tiba vya uchunguzi na ugunduzi vimenunuliwa takriban mikoa yote. Kwa kweli hii ni jinsi gani inaonyesha serikali ya Mama Samia inavyojali Watanzania. Lakini katika sekta hii ya afya napenda niseme kitu kimoja. Pamoja na mazuri yote ambayo Mama Samia anafanya, kuna changamoto ambayo mimi naona ni changamoto ndogo sana, na wizara hii ya fedha ambayo ndio inabeba mfuko mzima wa serikali inaweza ikatatua. Wananchi wa Tanzania hususan hata katika mkoa wa Shinyanga, kulikuwa kuna sera ya afya ya kuhakikisha kwamba kila mkoa, kila kijiji na kila mtaa unakuwa na zahanati. Sera hiyo haijawahi kufutwa na kila kata inakuwa na kituo cha afya. Sasa kuna wananchi ambao kwa mapenzi na kwa hamasa walioipata waliweza kujitolea kujenga maboma. Maboma yamefika katika lenta, lakini yanaachwa. Hii ni kuwavunja nguvu wa Tanzania, ni kuwavunja moyo wa Tanzania ambao walitumia nguvu zao katika kuendeleza maendeleo ya Tanzania, yani wakajitolea kwamba na sisi tuwe sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Wamejenga yale maboma, yamefika kwenye renta, mengine yamepauliwa, lakini serikali inashindwa kutoa fedha kumalizia yale maboma. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwigulu, utakapokuja kuhitimisha bajeti yako utuambie mna mpango gani kwa zile nguvu kazi ambazo wananchi wa Tanzania walizitumia kuhakikisha kwamba wanajenga maboma, wamejenga, mtawasaidia vipi kuhakikisha yale maboma yanakamilika ili na wao wawe sehemu ya mchango ambao serikali ya Mama Samia inatoa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kingine ningependa kuwapongeza sana wizara hii ya fedha kwa jinsi ambavyo mmeweza kuwasaidia watoto wetu na wanawake wa Tanzania kwa kutoa kodi katika malighafi ya kutengeneza taulo za kike. Kwa kweli nawashukuru sana.
Lakini pamoja na kutoa hiyo kodi ambayo ni asilimia karibia 10 mpaka 25 kwa wazalishaji, ninaomba sana usimamizi uwepo, hasa katika sekta nzima ya viwanda na biashara, kwa sababu nyie mmetoa kodi, lakini wanaokuja kusimamia sasa ule utekelezaji ili wananchi waweze kupata unafuu wa hiyo kodi ambayo serikali imeonea huruma, inasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Unakuta kodi imetolewa, kwa sababu sio mara ya kwanza. Wabunge waliotangulia katika bunge hili walishasimama hapa, hasa wanawake, niwapongeze sana, wakaomba hizi pedi taulo za kike ziweze kupunguziwa kodi. Ilitolewa VAT, ikawa haina VAT, lakini wafanyabiashara ambao sio waaminifu hawakuweza kupunguza bei za taulo za kike. Kwa hiyo mtumiaji ambaye ni mwananchi wa kawaida ambaye hana uwezo wa kununua pedi kwa gharama kubwa aliendelea kununua pedi kwa gharama ile ile ambayo pamoja na kwamba serikali imepunguza. Ninaomba sana wizara inayohusika, kama Wizara ya Fedha, kama serikali ya Mama Samia imeamua kutoa kodi hiyo kwa malighafi, kwanza tuangalie tuna viwanda vingapi Tanzania ambavyo vinazalisha. Isiwe kwamba tunapunguza kodi tunanufaisha watu wengine ambao wanaagiza hizi pedi kutoka nje au wanaagiza raw material kutoka nje, hapa wanakuja kufanya final touches za hizo bidhaa. Ninaomba sana wizara inayohusika ihakikishe kwamba inafuatilia, inasimamia lile punguzo la kodi kwa ajili ya malighafi za kutengeneza taulo za kike, basi inawanufaisha wananchi ambao ni wa kawaida. Na tukitaka kujua kwamba kina nani wananufaika, tuangalie wananchi ambao wananufaika na huu mpango wa TASAF. Ni rahisi sana kuwapata wananchi ambao wanastahili, kwa sababu sio wote wanawake Tanzania au familia zote ambazo hazina uwezo wa kununua hizo taulo za kike. Wengine wana uwezo, lakini wale ambao wanatoka kaya maskini ndio hasa ninaona ni walengwa ambao wanatakiwa wanufaike na hizo taulo za kike. Lakini jambo la mwisho ambalo napenda kulizungumzia, tumeona hapo wakati wanawasilisha taarifa ya nishati, tuletewa magari hapa ambayo yanatumia gesi, tukaanza kuelimishwa, tunahamasishwa, na kuna baadhi ya wananchi wameshaanza kutumia magari ambayo yana mfumo wa gesi. Ningeomba sasa, badala ya kupandisha hii bidhaa ya gesi, mmepandisha karibia kama shilingi 300 na kitu, sina kumbukumbu vizuri. Sasa kama mnapandisha wakati tunahamasisha kutunza mazingira, wakati tunahamasisha matumizi ya gesi, na gesi asilia tunayo sisi wa Tanzania huku ndani, ni kwa nini tusiweke mazingira mazuri tukapunguza bei ya gesi, lakini hata tukapunguza kodi kwenye zile mifumo? Maanake kufunga mfumo wa gesi ndio tatizo, ndio gharama kubwa, lakini gesi haina gharama kubwa zaidi. Ningeomba hili ambalo mmepandisha, Mheshimiwa Waziri, shilingi karibia 300 na kitu kwa ajili ya gesi ya magari, ningeomba muangalie, muipitie, muweze kupunguza ili wananchi sasa wengi wenye magari waweze kuhamasika. Lakini ningeshauri sasa serikali tuonyeshe mfano. Tunajua tuna safari ndefu, tuna safari nyingi, magari ya mawaziri, magari ya makatibu wakuu, magari ya watendaji, halmashauri, mna safari za hapa na pale kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Wekeni utaratibu, muwe wa kwanza kufunga hiyo mifumo ya gesi ili muweze kutuhamasisha hata sisi wabunge tuweze kufunga mifumo ya gesi, kwa sababu kiongozi anaonyesha njia. Onyesheni njia kwa nyie serikali, magari yote yafungwe mfumo wa gesi. Lakini zaidi ya hapo, hakikisheni kwamba vinakuwepo vituo vingi. Kama kuna vituo Dar es Salaam, basi na Dodoma viwepo, na Mwanza viwepo, na Kilimanjaro viwepo, ili kila mwananchi aweze kushawishika na kuhamasika kuhakikisha kwamba anatumia mfumo wa gesi katika magari. Hii itatupunguzia gharama za mafuta, itapunguza gharama za mafuta. Na niombe kabisa, anayeumia ni mwananchi wa kawaida. Mkiongeza kodi yoyote, mkiongeza kitu chochote, anayeumia ni mlaji wa mwisho, kwa sababu ndiye anayelipa kodi kule chini.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana, nikutie moyo, endelea kufanya kazi. Kazi sio ndogo, na unapofanya kazi nzuri ni lazima mawe utatupiwa. Ukitaka kusifiwa sana, jua hufanyi kazi. Ukiona unasifiwa kwa kila kitu, jua kwamba haufanyi kazi vizuri. Lakini kama kunakuwa kuna mishale, jua kwamba aha, kumbe majukumu niliyopewa ninayatimiza vizuri. Baada ya kusema hivyo, ninaunga mkono hoja, ninawatakia kila la heri na Mungu awabariki sana.
Asante.